Utaendelea kuwa mtu wa maana sana siku zote kwa sababu umechagua kuwa pamoja na mimi katika Clouds Habari. Sasa hizi hapa ni habari kimataifa. Aliyekuwa mgombea urais wa Democratic Hillary Clinton, yeye amejitokeza hadharani na kuelezea machungu ya kushindwa uchaguzi mkuu. Na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Ban Ki-moon ameonya kuwa Sudan Kusini iko katika hatari ya kutumbukia katika mauaji makubwa. Sofia Kesi yeye anakuja na taarifa zaidi.
Mgombea urais wa chama cha Democratic Hillary Clinton ameelezea masikitiko yake alipojitokeza hadharani mara ya kwanza tangu ashindwe kwenye uchaguzi wa rais nchini Marekani. Bi Clinton, ambaye ameshindwa na Donald Trump wa Republican, akizungumza na shirika la kuwasaidia watoto wasiojiweza, amesema mara baada ya matokeo kutangazwa alifikiria kutotoka nyumbani kwake tena. Licha ya Clinton kuongoza kwa wingi wa kura za kawaida, lakini ameshindwa kinyang'anyiro cha urais kupitia kura ya wajumbe ambazo ndizo huamua mshindi wa urais. Wakati hayo yakimkuta Clinton, rais mteule wa Marekani Donald Trump amewashangaza wateja na wanahabari wanaofuatilia safari zake baada ya kujitokeza kwa kushtukiza katika mgahawa mmoja mjini New York. Baadhi ya watu wanaofuatilia safari zake wamebaki kushangaa, kwani alikuwa abaki nyumbani siku hiyo, badala yake akambatana na kundi dogo la maafisa hadi kwenye mgahawa anaopenda zaidi wa 21 Club uliopo mtaa wa Manhattan. Akizungumza na baadhi ya wateja mgahawani hapo, Trump amewaambia kwamba atapunguza kodi wanayolipa kwa serikali. Na katibu wa Umoja wa Mataifa Ban Ki-moon ameonya kuwa Sudan Kusini iko katika hatari ya kutumbukia katika mauaji makubwa kufuatia ongezeko la hotuba za chuki na uchochezi wa kikabila. Katika ripoti yake ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, Ban amesema kuwa kikosi cha kulinda amani nchini Sudan Kusini kinapungukiwa nguvu kazi na uwezo wa kuzuia mauaji ikiwa yatatokea.